Filamu yetu inaanzia hospitali na hapa tunamuona nesi mmoja wa mochwari akiwa amebeba mwili wa mwanamke mmoja anayejulikana kama Anna Fritz. Huyo Anna Fritz ni mwigizaji maarufu aliyefariki kwenye bafu wakati wa sherehe moja ya kifahari hapo taoni. Mwili wake unaingizwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti ili kufanyiwa upasuaji siku inayofuata. Nesi huyo anapanga mwili huo sambamba na miili mingine, kisha anafunua shuka hilo lililomfunika maiti na anampiga picha kwa upande wa usoni kwa kutumia simu yake ya mkononi. Baadaye kuna vijana wawili wanaingia hospitalini hapo, mmoja akiwa anaitwa Ivan na huyu mwingine anaitwa Javi. Wanaonekana wakitembea hadi mapokezi na wanaenda kumtafuta rafiki yao anaoitwa Paul. Huyu Paul ndo yule nesi wa mochwari ambaye mwanzoni kabisa tuliona anaingiza mwili mochwari. Jamaa hawa wanaenda kumshawishi na wanamwambia kwamba waende naye kwenye pati, lakini Paul anakataa. Anasema mpaka amalize shifti yake ya usiku ndio anaweza kupata nafasi, lakini jamaa wanamkazia na kumwambia ya kwamba watamsubiri hadi amalize shifti yake ya usiku ndio waondoke naye. Wakiangalia na muda hapo ni saa 4 na ile shift ya usiku inaisha saa 6 usiku. Wakamwambia fresh tu, sisi tutakungoja. Lakini Paul anacheka na kuambia kwamba asubuhi inayofuata pia mimi nina kazi, kwa hiyo sitaweza kuungana na nyie, kwani asubuhi nitakuwa nimechoka sana. Ivan na Javi wanaendelea kumbembeleza Paul, lakini jamaa anakataa. Akamwambia awapeleke sehemu ambapo wanaweza kutumia pombe zao. Paul anawachukua na kuwapeleka maeneo ya nyuma ya hospitali karibu na mapipa ya kutupia taka. Wanapofika kwenye mapipa hayo, kuna pipa moja la njano na Paul anawaambia kwamba wasiguse pipa la njano kwa sababu lina uchafu wa binadamu. Javi anakasirika kwa kupelekwa mahali penye harufu mbaya, lakini Paul anakubali kishingo upande tu, anaambia basi Paul, mimi nitakunywa pombe kidogo kama adhabu ya kuwaleta maeneo haya. Paul anasisitiza kwamba anaipenda sana kazi yake ya kuhifadhi maiti hata kama inawaogopesha watu wengine. Wakiwa wanazungumza, Javi anamuuliza kama ameona mwili wa Anna Fritz, maana kuna tetesi kwamba mwili huo umeletwa hospitali hapo. Paul anasema ndiyo, mwili upo hapa, na Ivan anamtaka Paul aende akawaoneshe mwili wa Anna Fritz. Kumbuka huyo Anna Fritz ni maarufu, kwa hiyo watu wengi wanajua kuhusu kifo chake. Paul anawaongoza kupitia korido za ghorofa ya chini ya hospitali akiwaambia kwamba iwapo mtu yeyote atawaona wajifanye wamepotea. Wanapofika kwenye chumba cha kuhifadhi maiti, Javi anahisi uoga na kutaka kuondoka, lakini Ivan na Paul wanamshawishi abaki. Javi anasema hajawahi kuona mwili wa marehemu, kwa hiyo kitendo cha yeye kuwa kwenye chumba alafu kinakuwa na miili mingi ya watu hivyo ni jambo ambalo linamfanya awe na hofu sana. Paul anawaingiza ndani na anawadanganya kwa kufunua mwili wa mwanamke mzee, akicheka kwa jinsi wanavyopata uoga baada ya kuona mwili huo. Kisha kwa msukumo wa Ivan anaenda kufunua uso wa Anna Fritz, na Ivan anapandwa na tamaa na kuamua kufunua sehemu nyingine za mwili wa Anna, na anaanza kushika kifua cha marehemu. Baada ya kitendo hicho, anamwambia na Javi na yeye aweke mkono wake juu ya kifua cha Anna. Javi kwa shingo upande anafanya hivyo huku akilalamika jinsi mwili huo ulivyokuwa wa baridi. Wakiwa bado katika hali ya kupumbazwa na mwili wa Anna Fritz jinsi ulivyoumbika, wanazidi kuzama kwenye mazungumzo yasiyo ya kawaida. Ivan anazua wazo la kufanya mapenzi na mwili wa Anna Fritz, akisisitiza kuwa kila mtu alitamani kuwa naye kipindi alipokuwa hai. Lakini Paul anaongezea kwa kusema kwamba yeye alishawahi kulala na maiti ya mdada mmoja hapo awali na kwa sasa imeshakuwa kama jambo la kawaida kwa upande wake, kwa hiyo hawazi wala nini. Ivan anamuuliza, je, umeshalala na mwili wa Anna Fritz au bado? Paul anasema bado sijalala naye. Na Javi anamuuliza tena, una mpango wa kulala naye au la? Na je, hiyo ndo sababu ya wewe kukataa kuondoka kwenda na sisi kwenye sherehe kwa sababu una ratiba zako zingine za kulala na maiti? Paul anasema hapana, lakini pia ilikuwa inategemeana na mudi yangu wakati naondoka, kama ningeweza ningelala naye au la nisingelala naye, kwa hiyo ingetegemeana tu na mudi yangu. Javi haamini masikio yake kutokana na maneno anayoyasikia kutoka kwa hawa marafiki zake. Javi anaona ni kuwanusuru rafiki zake kutokana na dhambi hiyo, na anamwambia Ivan inabidi waondoke eneo hilo mara moja, lakini Ivan anakataa na kumwambia siwezi kuondoka hapa mpaka nilale na Anna. Paul anaungana na Ivan na kumwambia Javi kwamba kama atashindwa kuangalia basi atampeleka kwenye chumba kidogo wanachohifadhi vifaa kwa ajili ya kusafishia maiti. Javi anazidi kushtushwa na tabia za rafiki zake, lakini anakosa namna ya kuwazuia, na Paul anamuongoza mpaka kwenye chumba kidogo ambacho kipo maeneo hayo hayo kwenye ukumbi huo wa mochwari, na wanakaa humo ndani wakimtazama Ivan akiwa anaanza shughuli yake. Yaani huyu jamaa ameona lazima alale na superstar hata awe mzima au amekufa, ye kikubwa amelala naye. Haya bana, jamaa anapunguza uzito kisha anaingia mzigoni. Wakati huo Paul anamwangalia na akimshawishi na Javi aje kumwangalia Ivan wakati anafanya kitendo hicho. Javi anakataa na kuwaita marafiki zake kwamba wameshakuwa vichaa, lakini hakuna aliyemsikiliza. Cha ajabu zaidi, na Paul naye akamwambia kwamba Ivan akimaliza na mimi naenda. Basi bana, Ivan akamaliza akarudi kwenye chumba, alafu Paul na yeye akaenda. Wakati yuko pale, Javi anamwambia Ivan, siwezi hata kukuangalia kutokana na kitendo ulichokifanya siku ya leo. Lakini jamaa inaonekana inaingilia huku inatokea huku, wala hata ajali yani. Upande wa pili, Paul anaendelea kujiburudisha huku hivi. Ghafla Anna Fritz anafungua macho bana. Jamaa akapiga yowe moja na kuruka pembeni. Ivan na Javi na wao wakatoka kwenye kile chumba walichokuwemo, lakini wanachokishuhudia hawakuamini macho yao. Hofu inawatanda wote pale wanapotambua kwamba Hana alikuwa hajafa. Paul anakosa utulivu kabisa, akirudi nyuma kwa hofu kubwa na mshangao wa aina yake, huku Ivan na Javi wakikutanisha macho na Anna Fritz ambaye kwa sasa alikuwa anawaangalia kwa kushangaa. Javi anajitahidi kuwa na utulivu na anamsogelea Anna kwa kumwambia kwamba apumzike na wala asiogope. Kisha anawaamuru Ivan na Paul wampatie maji, lakini wanakuwa kama wameshtuka na kuganda. Hatimaye Javi anakwenda mwenyewe kuchukua maji na kumpa Anna, huku akiendelea kumtuliza. Anamuuliza Paul ni hatua gani wanayopaswa kuichukua baada ya maiti kufufuka. Je, tukamwone daktari au kuna huduma ya kwanza ambaye maiti anatakiwa apatiwe baada ya kufufuka? Paul ajui amjibu nini, na wakati huo akionekana ana hofu kubwa. Basi Javi anaamua kumgeukia Anna na kumuuliza kama anasikia baridi kabla ya kwenda kumtafutia kitu cha kumfunika. Wakati Javi ameenda kutafuta kitu cha kumfunika, Ivan anamuuliza Paul kama Anna alimuona akiwa anamfanyia kitendo kile, na Paul anatikisa kichwa kana kwamba ni kweli Anna alimuona akiwa anamfanyia kitendo kile. Javi anarudi na kumfunika Anna na gauni la matibabu. Ivan anamwambia aache na anaendelea kusisitiza kwamba wanahitaji kufikiria hatua zao kwa kina, kwa sababu mpaka hapo tayari wanakabiliwa na kesi ya ubakaji. Mara wanasikia sauti ya mtu anakaribia kwenye chumba cha kuhifadhi maiti na wote wanajificha huku wakimfunika Anna tena kwa haraka. Mtunza maiti mwingine amekuja na mwili mwingine na anauingiza mwili huo ndani ya chumba, na Anna anajaribu kumfanya mtu huyo amsikie, lakini jamaa anaonekana yuko bize na kazi zake, na Anna viungo vya mwili wake bado havijaanza kufanya kazi vizuri, na pia sauti yake ilikuwa haitoki kila akijaribu kuita, ila anafanikiwa kushusha shuka, lakini mtunza maiti yule hakuwa anaangalia upande huo na anaondoka zake. Javi anarudi mara moja kumfata Anna, akijaribu kumtuliza na kumwambia kwamba watamsaidia wala asijali, lakini Ivan anamfata na kumwambia Javi waende kwenye chumba kingine ili wazungumze kuhusu jambo hili. Wakiwa wanazungumza, Paul na Ivan wanaonekana wenye hofu sana, wakijadili kile kinachoweza kutokea ikiwa watu watajua kilichofanyika kwenye vyumba hivyo vya mochwari. Tena ukilinganisha huyo Anna ni mtu maarufu na mashuhuri, kwa hiyo wanahofia kuwa habari yao itavuma kila mahali, toka magazetini hadi kwenye luninga. Javi anajaribu kuwashawishi kwamba Anna hajui walichomfanyia na wala hawatambui vizuri, lakini Paul anasisitiza kuwa anaweza akawa amemuona, maana wakati alipokuwa anafanya kitendo kile cha ubakaji alimkuta mwanamke huyo anamwangalia machoni. Ivan anakubaliana na Paul na kusema kwamba Anna atazungumza kwa kila mtu kuhusu tukio hilo, lakini Javi anapinga na anataka kumsaidia Anna kwa hali yeyote, maana ameshajua akili za rafiki zake zimeshaweuka tayari. Hivyo Javi anaamua kwenda kuchukua mwili wa Anna na kuutoa nje ili akasaidiwe. Lakini wakati Javi anaenda kuchukua mwili wa Anna kutaka kumtoa nje ya chumba hicho, Ivan anamzuia na kumwambia kwamba kumtoa Anna kutawaletea matatizo zaidi. Ivan anaongezea kuwa njia pekee ya kujinusuru ni kumwangamiza Anna, kwani kila mtu tayari anaamini kwamba amekufa. Lakini Javi anakataa wazo hilo la kumuua mwanamke huyo. Ivan anapata hasira kwa sababu ya Javi kukataa kushirikiana nao katika mpango wao wa kikatili. Javi anawaangalia rafiki zake na kwa mshangao anawauliza kama wanatambua wanachotaka kufanya. Katika mazungumzo yao, Anna naye ameanza kupata uwezo wa kutamka maneno na anamwambia Javi kwamba amsaidie, huku akionyesha hali ya kuwa ni mtu mwenye majonzi na hofu kubwa sana. Javi anataka kwenda kufungua mlango, lakini anakuja kugundua kwamba mlango umefungwa kwa nje na yule nesi wa pili aliyekuja kuleta maiti. Hapo naye anasema kwamba funguo zake ameziacha nje. Hivyo Javi anaanza kufungua mlango kwa nguvu na kusababisha kelele. Kelele hizo zinamkasirisha Ivan na wanaanza kugombana. Anamwambia kwamba unapopiga kelele hivyo unawaita watu wengine huku chini, na wanaanza kugombana. Lakini kwa sababu Ivan ni mkorofi na anaonekana kuwa ni mtu ambaye anafanya mazoezi kidogo, anamdhibiti Javi na kumpiga vibaya mno. Inabidi Paul kuingilia kati na kumuondoa Ivan ambaye anaonekana kama akili zimeanza kumruka hivi. Paul anamkagua Javi na kuripoti kwamba bado anapumua lakini anatokwa na damu nyingi. Paul anarudi na kwenda kuchukua shuka kuja kufunika jeraha la Javi, wakati Ivan anamwomba radhi kwa yaliyotokea. Ivan anapendekeza badala ya kuita msaada wamtoe Javi mahali hapo na kumwacha sehemu ya hospitali ambapo atapatikana kwa urahisi, sababu hiyo ni hospitali na hapo ndipo wagonjwa wanapotibiwa. Kwa hiyo hata wakimweka nje tu atapata msaada. Wanafanya hivyo na kuanza kumburuta, lakini cha ajabu Ivan anabadilisha mawazo na kusema kwamba tukimtoa nje atasema nini kinachoendelea huku mochwari. Kwa hiyo inabidi tumweke kwenye kile chumba kingine ambacho kipo ndani ya mochwari. Basi wanafanya hivyo na kuburuta mwili wake mpaka ndani ya kile chumba. Javi akiwa anapumua kwa shida, Ivan anamwambia Paul kwamba inabidi Peleke na Ana mule ndani ya kile chumba ili waweze kumuita mtu mwingine awafungulie mlango. Wanakubaliana na wazo hilo, basi wewe peleka mwili wa Ana mule ndani alafu mimi nifanye mpango wa kumtafuta mtu wa kuja kutufungulia huu mlango hapa. Ivan anamuingiza Ana chumbani mule na anamfuata Javi na kuanza kumwambia kwamba kitokea polisi wamekuja kuwasaidia basi asiseme lolote kwa polisi kuhusu msichana huyo. Anamwacha akiwa amekaa pale bila kujua Javi anazidi kutokwa na damu upande wa nyuma wa kichwa chake. Javi akiwa amepoteza nguvu kabisa, anafumbua macho na kumwomba msamaha Ana, akimwambia kwamba atatafuta msaada, lakini Ana anamwambia asijaribu hata kidogo kusogea kwa sababu atakufa endapo atafanya hivyo, na jinsi walivyomkalisha ndio mbaya zaidi kwa hali aliyokuwa nayo. Ivan na Paul wanarudi kwenye chumba iko. Ana anamwambia kuwa hali ya Javi ni mbaya na anakaribia kufa kwa sababu ya kupoteza damu nyingi. Ivan anamwambia Ana anyamaze. Ghafla mlango unafunguliwa na Paul anakimbilia upande wa pili na kwenda kuonana na mfanyakazi mwingine aliyekuja kumfungulia mlango. Paul anamueleza mfanyakazi mwenzake kwamba nesi wa zamu ya usiku alifunga mlango kwa bahati mbaya bila kufahamu kuwa yeye yupo ndani. Anamzuga pale na ule nesi anaondoka zake. Upande wa pili yupo Ana, Javi na Ivan. Ivan baada ya kuona kwamba wamefanikiwa kufunguliwa mlango, anarudi na kwenda kumwangalia Javi, lakini anagundua kwamba Javi tayari ameshafariki. Anafanya taratibu za kumfufua lakini juhudi zake zinagonga mwamba. Ana analia kwa huzuni kubwa kutokana na kifo cha Javi, akiamini kwamba basi kama Javi amekufa na yeye atauawa na hawa watu wawili waliobaki. Paul anarudi kwenye chumba na Ivan anamwambia kwamba Javi ameaga dunia. Ivan akijaribu kupunguza mzigo wa hatia, anadai kwamba wangempeleka Javi juu hospitalini asingeweza kuishi kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya. Paul anaingiwa na hofu kubwa akihisi kwamba maisha yao yote yatapotelea gerezani, lakini Ivan anapendekeza jambo la kutisha zaidi kwamba wamuue Ana alafu waende kuutupa mwili wa Javi huko barabarani, lakini watambeba kwa kupitia lile pipa la njano ambalo mwanzoni Paul alisema kwamba linabeba uchafu wa binadamu. Ana kwa sauti ya majuto anawauliza kama hawajafanya maovu ya kutosha tayari, kisha anawaahidi kwamba hatamwambia mtu yoyote kuhusu walichomfanyia. Ivan anamshika Paul na kumwambia asimsikilize Ana, akisema kwamba kile wanachokifanya sasa kitaamua hatima ya maisha yao. Wanaanza kubishana vikali huku Ivan akimshawishi Paul kwamba wote wawili wanahusika sawa, na kwamba ikiwa chochote kitajulikana ni wanaanguka wote kwenye hili, maana kila mtu atajua walichokifanya. Paul anasita na anaonekana kuwa na hofu ya maisha yao, lakini Ivan anazidi kumvuta katika njia zake za giza. Ana akiwa amelala kwenye kitanda cha maiti anakusanya nguvu na ujasiri, kisha anaanza kushuka chini. Anachunguza mifuko ya Javi kwa lengo la kutafuta simu yake. Wakati huo huo, Ivan anamuuliza Paul kuhusu lile pipa la njano ambalo lilikuwa na uchafu wa binadamu na watawezaje kulishusha huko chini na kuuweka mwili wa Javi. Paul anasema ni wazo zuri na anaamua kumwonyesha njia nyepesi ya kulishusha pipa hilo bila kuonekana. Wanaamua kurudi kwenye chumba cha maiti kabla ya kwenda kuchukua pipa, ambapo wanamkuta Ana akiwa na simu mkononi. Anawaambia kwamba amempigia baba yake na kumweleza kuwa ameamka, na Ivan anakagua simu na kugundua kuwa kuna namba ilipigwa. Ana anawaambia kuwa alimpigia baba yake tayari na baba yake anakuja kumpatia msaada. Ivan na Paul wanaamini kuwa kila kitu kimekwisha. Wanaamua kumsindikiza Ana kwenda juu, lakini Ana anapiga kelele huku akiomba msaada na Paul anamnyamazisha kwa kumziba mdomo. Ghafla simu ya Javi inaita na namba inayopiga ilikuwa ndo ile namba ambayo Ana ameipiga muda si mrefu. Ivan anaamua kuipokea na anamsikiliza mtu yule akiwa anaongea na kugundua kuwa Ana alidanganya, kwani mtu huyo alikuwa akiuliza ni nani anayeongea naye, ikiwa ina maana kwamba alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Kumbe Ana alipopiga simu mara ya kwanza walishindwa kuwasiliana na baba yake. Ivan baada ya kugundua hilo anaona wamrudishe tu kule mochwari waende wakammalizie. Ivan anamchapa Ana vibao baada ya Ana kumwambia kwamba Ivan anakera sana. Ivan anamwagiza Paul asafishe chumba hicho kwani kulikuwa kuna damu za Javi, pia amfunge na Ana asiweze kuondoka, na yeye akitoka nje kwenda kufata lile pipa la njano kwa ajili ya kuja kubeba mwili wa Javi. Ivan anatoka na Ana anaanza kumshawishi Paul, anamwambia kwamba asifanye anachoambiwa na akiendelea kumsikiliza Ivan basi ataishia gerezani. Ana anamwambia Paul kuwa yeye si muuaji na kwamba yeye ndiye aliyemsaidia kuishi hadi sasa, lakini Paul akiwa bado hana hakika, Ana anamueleza tena kwamba Ivan ndo alimuua Javi tena mbele yake wakati Paul alipokuwa nje ya kile chumba, lakini Paul anadhani ni uongo na hawezi kumwamini mwanamke ambaye amefungwa, kwani hapo ataongea chochote ili kujinasua kwenye hiyo hali. Anaamua kumfunga Ana na hata kuziba mdomo wake kwa tepo, maana anaona huyu atanifanya niwe na huruma sasa hivi. Wakati Ivan ameenda kutafuta pipa, anashindwa kurudi kwa wakati sababu kulikuwa na nesi mwingine ambaye alikuwa anavuta fegi maeneo yale pale nje ya jalala, huku Paul naye anasafisha chumba kingine, Lakini upande wa pili Anna naye anafanya juhudi za kujifungua na anafanikiwa kutoa ile tepu iliyopo mdomoni mwake na kujaribu kujifungua, ila anashindwa kujifungua mikono, bali anaweza kujifungua miguuni. Katika harakati za kujinasua pale, anaanguka sakafuni na kuanza kutambaa akitafuta mahali pa kujificha kabla Ivan hajarudi. Unajua huyu mwili wake unahitaji matibabu kidogo ili akae sawa, maana ulikuwa umeshakufa kabisa, ni hekaheka tu ndo zimemrudisha duniani. Ivan anaporudi na kugundua kwamba Anna ametoroka, yeye na Paul wanagawana kazi ya kumtafuta, huku Anna anaendelea kuwakwepa akitambaa kwenye korido moja hadi nyingine na anafanikiwa kufika kwenye lifti, lakini Ivan anamkamata kabla hajafanikiwa kujiokoa na kumrudisha kwenye chumba cha maiti kwa kumburuza. Paul akiwa bado na shaka anamfata Ivan na kumuuliza kama alimuua Javi wakati yeye alipokuwa nje ya chumba, lakini Ivan anamjibu kwamba Anna anajaribu kuwagombanisha na wanachopaswa ni wao kuwa pamoja na kushirikiana katika kumuua Anna, na watafanya hivyo kwa kumziba usoni na mashuka ili kumnyima pumzi. Paul akiwa ana njia nyingine anashiriki katika mpango huo wa kutisha. Wanamkaba Anna kwa pamoja wawili hao ili kesi iwe yao wote. Katika dakika za mwisho wa maisha ya msichana huyo anatoka haja ndogo baada ya kupata maumivu anayoyasikia akiwa amebanwa pumzi. Ah, unachezea kufa wewe. Baada ya kumaliza, wanaubeba mwili wa Anna na kuweka kwenye kitanda na Paul anaanza kuusafisha kwa kuondoa alama zao za vidole, huku Ivan akichukua mwili wa Javi na kuweka kwenye pipa kisha anaupeleka nje ya hospitali na kuutupa barabarani. Upande wa pili, Paul anamaliza kumsafisha Anna na anauchukua mwili wake na kuupanga kwenye mstari pamoja na maiti zingine, kisha anakusanya virago vyake na kujiandaa kuondoka. Akiwa amesimama pale, mara anasikia sauti kama vile ya maiti imekohoa na anajua kwamba atakuwa ni Anna tu, kwani huyu mwanamke anaonekana kuwa ana roho kama za paka, hataki kufa kabisa. Anamfata na kumwambia kwamba kama hujafa basi hautaweza kufa tena, kikubwa wewe jifanye tu umekufa mpaka pale Ivan atakaporudi na waondoke zao. Anna anamwangalia na asemi chochote. Paul anamfunika na shuka na kuendelea kusubiri pale mpaka Ivan atakapokuja. Ivan anarudi na anamuuliza Paul kama amefanya kazi yake kwa umakini, na Paul anamwambia tayari, hivyo waondoke. Wawili hao wanaongozana na wakati wamefika kwenye lifti, Ivan anagundua kwamba amesahau kadi yake na kuamua kurudi kwenye kile chumba cha mochwari. Licha ya Paul akimkataza, anamwambia asiende, lakini Ivan anakataa kwa kumwambia kwamba siwezi nikaacha kadi yangu pale na inayo details zangu mimi, kwa hiyo kikikutwa mule ndani itakuwa ni shida kwa upande wake. Wanaporudi wanakutana na Anna akiwa amesimama tena kwa miguu miwili na anaonekana yupo strong kama hakuna kilichotokea. Ivan anaanza kwa kumshambulia Paul kwa hasira akizani kwamba Paul atakuwa anataka kumzunguka kwa kuamua kushirikiana na Anna. Anamkida kwenye shingo na kuanza kutaka kumuua, lakini Anna anajitokeza na ghafla kumchoma Ivan kwa mkasi mara kadhaa mgongoni. Ivan anaanguka chini na kupoteza fahamu. Paul akiwa ameogopa na mwenye masikitiko anamwambia Anna kwamba walikuwa tayari wanaondoka na hakupaswa kufanya hivyo, lakini Anna bila kusema chochote anamwangalia Paul kwa hasira na kumchoma na yeye mikasi kadhaa maeneo ya tumboni. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa kigongo hiki cha kusisimua kabisa kinachoenda kwa jina la The Corpse of Anna Fritz. Msichana aliyepambana hadi mwisho kuokoa maisha yake atakuwa ana roho saba kama paka huyo, au ndio kama wahenga wanavyosema kwamba huwezi ukafa mpaka siku yako ifike. Kwa hiyo tuamini tu kwamba siku ya Anna Fritz ilikuwa haijafika. Asanteni sana kwa kutazama na hakikisha unabonyeza subscribe na kuwasha notification ili kupata vigongo vingine pale tunapoweka mizigo mipya. Usisahau kulike video hii kwa ajili ya kutusapoti na kututia nguvu katika kuweka video zingine kama hizi.